Chanzo cha hapa ni kijana kuchukuliwa na mamba baada ya kuja kujitafutia riziki ya kuchota maji, kwa sababu maji hapa ni kero. Hapa hakuna maji, tuna picha ya mabomba.
Huyo kijana si alikuwa ametumwa maji na mtu, na yeye kwa kujitafutia riziki akaona kwamba afate maji.
Katika pitapita ya News Update Media leo tumeibukia katika kijiji cha Busisi, kata ya Busisi, ambapo tumearifiwa kuna kijana ambaye ameliwa na mamba hapa katika mwalo uliopo Ziwa Victoria. Nayekuletea ripoti hii ni mimi Yusuf Shaban na hii ni News Update Media.
Kwa majina naitwa Mayama Mwikizu Kongo. Chanzo cha hapa ni kijana kuchukuliwa na mamba baada ya kuja kujitafutia riziki ya kuchota maji, kwa sababu maji hapa ni kero. Hapa hakuna maji, tuna picha ya mabomba. Kwa hiyo vijana wanatoka huku juu wanakuja kuchota maji, wanakwenda kujipatia riziki. Kwa hiyo na sasa hivi haya majitu kukinga kwenye ziwa hivi kuja na huu uchafu, kwa hiyo mambo yamekuwa hapa ni wengi. Kiwastani mambo yamekuwa ni wengi. Kwa hiyo kitu kama hiki mamba sasa hivi zinavizia kutafuta chakula. Kwa hiyo kimepata kijana kama kitoweo. Lakini hususan yote haya kero ni maji. Maji yangekuwa yanatoka isingekuwa hivi. Mpaka sasa hajapatikana. Ndio kwa cheki kama watu walikuwa tuko hapo wengi wanatafuta humu pembezoni. Lakini mambo yenyewe yameibukia hapa na kapotea. Kwa hiyo wanazungukia ni maeneo haya, ndio maeneo yao. Na ndio maeneo ya watu kuchota maji. Kwa hiyo source ni maji. Maji yangekuwa yanatoka hakuna tatizo kama ile.
Mimi naitwa Joyce Sylvester. Kero kabisa, yani kero kubwa ya hapa mpaka huyo kijana ameenda na mamba, sababu ni maji. Yaani maji ni shida. Maji yanatoka kwa wiki mara moja afu yanakata. Ina maana walishasema kwamba eti kumbe maji, ina maana mpaka maji luku ikishaisha waende Sengerema, Sengerema wapeleke nini mahitaji sijui Mwanza, Mwanza aende kwa Samia ndio watuletee maji. Yaani sasa hivi unavyotuona hivi tuna wiki mbili hatuna maji. Kero kubwa. Huyo kijana si alikuwa ametumwa maji na mtu, na yeye kwa kujitafutia riziki akaona kwamba afate maji. Lakini maji angekuwa yanatoka bombani, hii kero yote haipo. Yaani changamoto kubwa ni maji jamani, tunamuomba mbunge wetu hata atusikilize. Kero kubwa ni maji. Maji yanatoka mara moja tu kwa wiki au wiki mbili maji yanatoka. Watu walishavuta mabomba, walishaweka kama vile picha.
Changamoto kubwa ni maji. Baada ya kuwa maji yamekatika kwa muda, akawa amekuja kuchukua maji, ilikuwa mida ya saa 1:30 usiku jioni. Atakata ameingia kwenye maji pale, anachota maji, ndio kwa limempitia, kamchukulia pale maeneo pale pale felini pale.
Mimi naitwa Patrick H. Musa. Si la kwanza, tuseme ni karibia kama awamu mbili tatu nne hivi, tukio la watu kukamatwa na mamba limekuwepo, lakini pia tumetoa malalamiko yetu kuhusiana na hawa mamba kwa ajili ya kuja kufanyiwa utafiti ili waweze angalau kuuawa. Viongozi wanakuja, kuna kipindi walikuja mpaka na bunduki, ikaonekana bunduki waliokuja nayo si kubwa ambayo inaweza ikamuua mamba. Wakawa wameenda wakatupa matazamio, lakini matazamio hayo hayakuzaa matunda. Mwisho wa safari wakanyamaza kimya. Kwa hali hiyo tumeweza kuongea mpaka mkuu wa wilaya tushamueleza, lakini majibu yaliyotoka alisema kwamba atatoa taarifa kwa wahusika ili waweze kulifuatilia hili. Lakini hatimaye jana jioni, majira ya jioni saa moja tena akawa amechukuliwa mtu mwingine. Mpaka sasa hivi tuna hii hali ya kuendelea kumtafuta, lakini hatujui hatima yake kwamba atapatikana, sababu kuna wengine huo wanapotea, anachukuliwa anafichwa sehemu ambayo si salama sana, mwisho wa safari msimpate kabisa. Kwa hiyo kwa kuwa imekuwa bahati mbaya au nzuri, na nyinyi mmekuja mkatukuta tunahangaika na hili, nafikiri labda mkienda kutupazia sauti, yawezekana tukapata msaada. Hili swala hawa wanyama wamekuwa wakikamata kamata watu, ukiwaeleza wahusika wanakwambia kwamba umeenda kwenye mazingira anayoishi yeye, lakini haya mazingira tunayoishi sisi vile vile haya mazingira tunayatumia kwa ajili ya kupata maji. Kwa hiyo tofauti na kwenda pale, Huwezi ukapata maji. Lakini sasa bila ya msaada kutoka serikalini, ina maana hili swala litakuwa ni endelevu, sababu hata leo linaweza likakamata tena, sababu bado watu wanaendelea kuhitaji kuchukua maji katika eneo hilo. Kwa hiyo mimi niombe tu ombi langu kwamba kulingana na mazingira yetu, basi uongozi ngazi ya juu hususan kitengo husika, basi waweze kutujali ili hao wanyama wafuatiliwe. Pale walipoenda kuangalia angalia pale, yani ni kawaida yao inapofika saa 5 saa 6 pale wanaibuka. Lakini pia haya madaraja yaliyojengwa haya ndo makazi ambayo mamba wataendelea kuishi mle. Kwa hiyo hii hali itakuwa ni endelevu endapo viongozi hawatalichukulia maamuzi. Kuna utaratibu ambao umewekwa kwa ajili ya usukumaji wa maji. Sasa wanaponunua umeme, unapoisha umeme, inasemekana kwamba hii pesa inayokusanywa iende mpaka makao makuu ikaandaliwe, ndipo irudi tena kuja kununua umeme. Hali hii ndio inayofanya sasa inafika sehemu umeme unapokatika, ina maji hayatapatikana ndani ya wiki hata wiki mbili, sababu inategemea na namna gani watakuwa wameharakisha kurudisha huo utaratibu. Huu ni utaratibu mpya ambao sisi kwa kweli hautupendezeshi. Bora wangefanya utaratibu mwingine, sababu pesa uitoe hapa sijui mpaka uipeleke wapi, makao makuu ya RUWASA sijui wapi, baadaye ndipo sasa pesa hiyo irudishwe kuja kununua umeme. Hilo ndo linaloleta shida. Lakini pia hata chanzo chetu cha maji ni kidogo. Hili tumeshaliongelea kwenye chombo husika, wakasema kwamba watalifanyia kazi. Tunalo tenki la maji ambao halikizi kwa Busisi nzima. Sana sana ni hapa Busisi Center, Busekwanoni pale na Mabatini. Ukienda Mkomba pale kuna gati mbili tu, wakati mwingine hata yale magati yasipate maji. Kwa hiyo vile vile tukahitaji Busisi inaendelea kukua, tunahitaji angalau sasa huu mradi uboreshwe ili tuweze kupata maji kwa wingi zaidi. Mimi niseme kwamba hakijapatikana chochote, sababu yule anapokuchota si anakuchukua jinsi ulivyovaa, na hayupo ambaye atakuvulisha tena, labda mkute sasa kitu fulani kimetoka kimekaa sehemu fulani. Kwa hiyo sasa hivi ni tuseme ni mzima mzima kabisa, hajapatikana wala hatujaona chochote.